Wawakilishi wa serikali, wakulima, wafanyabiashara, viongozi wa sekta ya kilimo, wadhamini wenzetu, washiriki wa maonyesho haya na wananchi wote mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Benki ya Azania, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kushiriki na kufanikisha maonyesho haya makubwa ya kilimo kanda ya Ziwa Magharibi. Ni heshima kubwa kwetu kuwa wadhamini wakuu wa tukio hili muhimu, kwani tunaamini kilimo sio sekta tu, bali ni msingi wa uchumi wa taifa letu na usalama wa chakula. Ndugu mgeni rasmi, maonyesho haya yamekuwa jukwaa la kukutanisha wadau wote wa sekta ya kilimo kutoka wakulima wadogo hadi wasindikaji, wafanyabiashara, taasisi za serikali na sekta binafsi. Tumeshuhudia ubunifu na maarifa na ushirikiano ambao unaleta matumaini makubwa kwa mustakabali wa sekta hii muhimu nchini. Kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa kuelekea kufikia malengo ya ukuaji wa 10% ifikapo mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka 4 iliyopita Azania Benki imejikita kikamilifu katika kufadhili sekta ya kilimo kama sehemu ya mkakati wetu wa kuendeleza uchumi wa taifa. Mtazamo wetu unaenda zaidi ya ufadhili. Tunalenga kuwa mshirika wa muda mrefu kwa kila mkulima, mchakataji, biashara ya kilimo tunaihudumia. Mpaka sasa tumeweza kufikisha thamani ya mikopo ya kilimo hadi shilingi za Tanzania bilioni 550. Kingine, kuhudumia zaidi ya wanufaika 45,000 wakiwemo wazalishaji, wasindikaji, wazalishaji wa viwandani, wauzaji wa ndani na nje, watu binafsi, vikundi, vyama vya ushirika, taasisi za kiserikali kama NFRA, CPB pamoja na kampuni binafsi. Mafanikio haya yametokana na ushirikiano wa karibu na wadau na wabia mbalimbali ikiwemo serikali na taasisi zake. Serikali kupitia benki za maendeleo kwa maana ya TADB na TIB Development Bank imewezesha Benki ya Azania kuwafikia wakulima wengi zaidi. Benki na taasisi zingine za serikali zimesaidia taasisi utoaji wa mikopo nafuu na udhamini wa baadhi ya mikopo. Wanahisa wa Benki ya Azania ambao pia ni taasisi za kiserikali kwa maana ya PSSF, NSSF, NHIF, WCF wamekuwa mchango mkubwa sana katika kuwafikia wakulima wengi zaidi kupitia uwekezaji uliofanyika. Ndugu mgeni rasmi, Benki ya Azania tumewekeza katika shughuli mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo. Tunasaidia anuwai ikiwemo pamoja na mazao ya kimkakati kama kahawa, pamba, miwa, tumbaku, chai, korosho, pareto na mkonge. Pia tunafadhili mazao ya chakula kama mahindi, mpunga, alizeti, ufuta, mboga mboga na matunda. Eneo lingine la ufadhili ni ufugaji wa wanyama, uvuvi na mazao ya misitu. Mbinu yetu ya mnyororo wa thamani inahakikisha kwamba tunaunga mkono sekta kutoka kwenye uzalishaji hadi sokoni. Hii ni ishara na dhamira ya dhati ya kusaidia kilimo cha Tanzania kwa njia ya ujumuishi, endelevu na inayolenga matokeo ya muda mrefu. Kinachotofautisha ni kuwa na masuluhisho ya kifedha yaliyotengenezwa maalum kutoka mpango rahisi wa ulipaji tunaita Flex Payment Plan hadi ufadhili wa mnyororo wa thamani, value chain financing model that works for farmers. Sifa nyingine ni uelewa mpana kuhusu msimu, hatari katika kilimo, na tunabuni bidhaa zetu kwa kuzingatia hali hizo. Ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa maonesho kwa kazi nzuri. Pia tunawashukuru washiriki wote, hasa wakulima, wavuvi na wafugaji kwa mchango wao, kwa mchango wenu mkubwa katika mafanikio ya maonyesho haya. Bila ninyi haya yasingewezekana. Ndugu mgeni rasmi, tunapofunga rasmi maonyesho haya, Azania Benki inasisitiza upya dhamira yake ya kuendelea kushirikiana na wadau wote wa sekta ya kilimo. Tutaendelea kubuni na kutoa suluhisho la kifedha zinazowezesha wakulima, wajasiriamali na taasisi kushamiri. Pia tutaendelea kujitolea Kuwezesha sekta ya kilimo sio tu kupitia mikopo, lakini ushirikiano na uaminifu. Tunawashukuru wadau wote kwa kufanikisha maonesho haya. Tunakaribisha wakulima zaidi na wafanyabiashara wa kilimo kuungana na Benki ya Azania kwa ukuaji wa pamoja. Nichukue nafasi hii kukushukuru mkuu wa mkoa na kamati nzima kwa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ambayo umekuwa kushirikiana nayo kwenye kufanya maandalizi haya maonyesho ya Nane Nane. Sisi kama Azania kutoka ndani ya moyo wetu tunachukua nafasi hii kukushukuru sana. Asanteni wote tuliopo hapa kunisikiliza na tuonane tena kwa maonyesho yajayo. Mungu awabariki sana.
Ya mama.